Uhali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, karibu tukupashe taarifa. Na sasa hapa mezani kuna taarifa ambayo imetufikia moja kwa moja kutoka Ikulu, ambapo inasema ni taarifa kwa vyombo vya habari, ikiwa leo ni Februari 1 mwaka 2022. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Bi Zuhura Yunus Abdalla kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Zuhura alikuwa mtayarishaji wa vipindi na mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Bi Zuhura anachukua nafasi ya Bwana Jafar Haniu atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huo umeanza tarehe 30 Januari 2022. Taarifa kutoka kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafar Haniu. Hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia mezani hapa Msasa Online kuhusiana na mtangazaji huyu. Tunafahamu amefanya katika kituo cha BBC kwa kipindi kirefu na baadaye alitangaza kuacha katika kituo hicho. Watu wengi walijiuliza kitu gani hasa kimepelekea mwana mama huyu aweze kuacha kazi katika kituo cha BBC, lakini mwisho wa siku tumefahamu fika kwamba kumbe kulikuwa kuna jambo kubwa linakuja, nalo ni uteuzi huo ambao ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa anakwenda kufanya kazi katika Ikulu kuhakikisha kwamba anatoa taarifa mbalimbali, anaunganisha tunasema wananchi pamoja na Ikulu waweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutoka pale Ikulu. Basi pongezi mbalimbali kutoka kwa wananchi zimeweza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wameweza kutoa comment zao. Hapa kuna jamaa anasema huu uteuzi Zuhura, kichwa sana, uteuzi ni wa moto. Mwingine anasema haya, kumbe ndo maana alitoka kule BBC sasa ameingia Ikulu. Haya bwana. Mwingine anasema wanawake tunaweza. Mwingine anasema safi sana mama kwa kuwainua wanawake, hakika umemtendea haki Yunus, for sure she deserve this position. Haya basi, hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia hapa kutoka katika ofisi ya Ikulu pale. Endelea kuwa na Msasa Online, tafadhali subscribe ili usipitwe na stori zetu saa 24. Msasa kisasa zaidi.